Yako unakuwa kiumbe kipya. Ita ya Baba na kubatiza leo, na kubatiza Suzana, ndiyo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umekuwa kiumbe kipya leo kwa jina la Yesu. Nyota yako imeng'aa. Na tumpe Yesu makofi, kamshukuru Mungu wako. Siri uliyoitafuta leo inapatikana.
Yarabakanarabo.
Shika pua yako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kimiminika kinatoka. Jina lako naitwa nani? CHRISTINA Mshandete. Nakubatiza leo, ndiyo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Yesu. Nakutamkia baraka na nuru ya ulimwengu na ushindi na nguvu. Ndivyo nuru ya ulimwengu, na wewe ni nuru ya ulimwengu. Paka Jesus name, watoto mpe Yesu makofi.
Hapo ataumia.
Msaidieni, msaidieni, msaidieni haraka, msaidieni. Nani wewe? Shika pua zako. Shabadi. Usinikinge. Unaitwa nani? Raba Sokoshi. Uliamini ndani kwako kukawa kuna utumishi mkubwa, na adui akawa anapambana na wewe namna ya kuweza kukudhibiti. Leo na ijulikane kama uko Mungu wa Israeli. Leo na ijulikane, ewe Glory, na kubatiza leo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ninakutamkia baraka na utakaso tele kuanzia leo. Wewe Glory uwe ni nuru ya mataifa yote kwa jina la Yesu Kristo. Na watu wa Mungu tuseme amina. Naona majeshi wanatembea, wanayeyuka majeshi, mazindiko yanavunjika, mazindiko yanavunjika. Ndio, twende kwa nguvu. Uweza wa Mungu na mvua, mwili wake naona unanyang'anywa mahali, kuna mahali mwili unanyang'anywa, mwili wako unanyang'anywa. Mwili unanyang'anywa. Unaitwa nani? Nani? Debora Samuel. Debora Samuel, umeamini moyoni mwako katika nguvu ya utakaso, ninakubatiza leo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Vifungo vyote vinazikwa pamoja na Kristo na unafufuka pamoja naye, na kutamkia baraka na nuru tele palipokuwa pamekataa, unakwenda kufanikiwa. Debora Samuel, Pokea nuru ya ulimwengu. Watu wa Mungu semeni amina. Amina. Leta, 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 leta. Watu wasaidie nao waingie chumbani wabadilishe nguo zao. Waende wakanene huko. Shadabo. Ni baba. Koshi babo. Unaitwa nani wewe? Aya. Roho ya kuchukuliwa misukuli inaanza kuvunjika juu yako. Roho ya kuchukuliwa misukuli inaanza kuvunjika juu yako. Lola, nakubatiza leo katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ya kale yamezikwa, tazama umekuwa kiumbe kipya, na kutamkia baraka, neema na ushindi na ukuu wa Mungu viambatane na wewe, hautateswa tena. Jesus name. Piga Yesu makofi kwa ajili ya nuru ya ulimwengu. Shikeni vizuri, namuona nyoka, namuona nyoka. Namuona nyoka shatukusi. Namuona nyoka, namuona nyoka, shikeni vizuri. Naona nyoka, naona nyoka, naona nyoka, naona nyoka. Nyoka, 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 nyoka. Nyoka, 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 nyoka. Nyoka, nyoka, analamba kitovu. Anakufa, anakufa, anakufa. Anakufa, anakufa huyo. Anakufa, anakufa, anakufa. Eliza, leo umeamini. Leo unazaliwa mara nyingine. Leo umezaliwa mara pili. Ewe Eliza, ninakubatiza katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jina la Yesu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Umeng'aa katika ulimwengu wote. Yesu makofi. Simama hapa, mnipe uwepo, simameni juu. Nipe uwepo.
Uko wote tayari?
Lakeni. Lakeni. Ndio. Ndio, bado. Bado. Unaitwa nani wewe? Ailini nani? Ailini Masunga. Ailini Masunga, ninakubatiza leo. Nakubatiza leo. Iradabosa kataposhiba. Yanduruna makapari bosa baba. Nakubatiza leo. Nakubatiza leo Ailini. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, unazikwa pamoja na Kristo, unafufuka pamoja naye. Jina la Yesu. Ya kale yamepita, tazama umekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Wewe ni nuru ya nyota yako. Peni Yesu makofi. Jaja kuongea pale.
Tayari. Tayari.
Yes, Kenya. Shikeni vizuri. Shika mkono, shika mkono huko. Asizame kwenye maji, asije kwenye maji. Shikeni, simama. Yakobo nani huyu? Yakobo Daniel. Usishike tu, neneni kwa lugha. Yakobo, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Yakobo Daniel, leo ninakubatiza na nakuondoa chini ya tambiko. Acha tu naona. Nakuondoa chini ya tambiko.
Nalo ni tambiko lililokaa kiunoni mwako kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Natamka ushindi juu yako. Peni Yesu makofi.
Si karibia kuzima.
Naitwa nani?
Karibia kuzima. Anakaribia kuzima.
Shatu. Huyu ana jina jingine huyu?
Mama Joshua. Joshua. Hana jina jingine huyu? Hata wewe si ndio mama?
Doto Charles. Nakubatiza leo. Ama kama jina sio lenyewe niendelee. Okay. Doto Charles. Nakubatiza leo. Umeyari kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Leo nakubatiza ubatizo wa toba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukafanikiwe katika njia yako. Na watu wa Mungu semeni amina.
Haraka haraka kijana. Kijana, hebu ingia basi. Ni mama ubatizo.
Jina lako nani? Ziba pua yako na mdomo. Kulwa Charles, ninakubatiza leo kwa kuwa umemkiri Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi wa maisha yako. Leo unazikwa pamoja naye na unafufuka pamoja naye kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Laana za vizazi kaidi zinazikwa kwa ubatizo wa toba. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tangia siku ya leo ukafanikiwe na kuongezeka sana, kwa kuwa umekuwa mwana wa Mungu. Peni Yesu makofi. Kama kuna watu wana nguvu akina na Grace, msaidieni aingie ndani abadilishe nguo. Nani jina lako? Yohana nani? Ziba pua na mdomo wako. Yohana, kama alivyo jina lako Yohana. Nitawatoeni ndani ya maji. Umemkiri Yesu Kristo jana wa saa 8 wa Yesu alifufuka katika wafu. Na ukaamini moyoni mwako Yohana, tangia siku ya leo unaondolewa chini ya viuno vya ukaidi, viuno vya mateso, Kwa maana umehiari kuzikwa pamoja naye, umehiari na kufufuka pamoja naye. Yohana, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tangia siku ya leo umefufuka pamoja na Kristo. Ya kale yamepita, tazama umekuwa kiumbe kipya. Ninakutamkia leo baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikambatane na wewe, ukafanikiwe na kuongezeka sana mwaka 2022. Na watu wa Mungu, mpeni Yesu makofi. Ameng'ara tena,
Amina.
ameng'ara
Mwingine?
hapo atashima. Haya, tunaingia mlioko Shabada Imana Saraboshi.
Sawa
Jina lako nani? Elia Kalinga. Leo ninakubatiza. Ulimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatua njema sana, ulichukua uamuzi. Lakini leo kama jina lako lilivyo Elia, umeamua kuzikwa pamoja na Kristo, umeamua kufufuka pamoja na Kristo. Nami kwa jina la Bwana majeshi ninakubatiza Elia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nakutamkia leo jinsi lilivyo jina lako na ukoo, ukatende maajabu yaliyoyatenda Elia kama jina lako lilivyo, nawe ukawe ni mtu mkuu katika ulimwengu unaoishi. Sante Mwokozi kwa ajili ya matendo makubwa. Mpeni Yesu makofi makubwa.
Amen.
Kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Shateribosiba imashaba. Jina lako nani? Jina lako nani? Raba Soko Shiba Rameki Julius, ninakubatiza leo kama alivyokuwa mtanashati na mnyenyekevu Lameki aliyemtumikia Bwana katika Biblia, na wewe leo umemwamini Yesu Kristo na kufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Nami kwa mamlaka ya enzi ya Mungu aliye hai ninakubatiza Lameki Julius kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ya kale yamepita, tazama umekuwa kiumbe kipya. Nakutamkia baraka, hutaitwa tena mtoto wa usiku, bali utakuitwa mtoto wa asubuhi na mtoto wa mchana na mtoto wa nuru. Ninaitangaza nuru yako ya kinara ikawake ulimwenguni. Yesu makofi.
Amen.
Yebosha darabosina. Tayari tumemaliza na kuhitaji
Wanaweza kupiga picha huku niendelea kurekodi.
kapua zako. Jina lako nani? Matesaba Imari Musaite baba. Bwana mtu uliyemfanya kuwa mkuu katika dunia, Bwana mtu uliyemfanya mkuu katika dunia, kamfanya kuwa mtawala mkubwa, amekuamini akakukiri kwa kinywa chake kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yake, na tangu siku ya leo amehiari kutoka ndani kuzaliwa mara ya pili. Bwana amehiari Bwana kupokea ubatizo wa toba, ubatizo wa toba. Nami katika jina la Yesu Kristo, Edison Seredion, ninakubatiza leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Unazikwa pamoja naye na unafufuka pamoja naye. Tazama, ya kale yamepita, nawe umekuwa kiumbe kipya. Ninakutamkia leo baraka za utawala, baraka za ushindi, na nyota yako ikang'ae ulimwenguni. Watu wote tumpe makofi Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mwingine? Kuna mwingine?
Mwingine upo?
Hakuna mwingine? Hakuna mwingine?